Inawezekana wewe ni mmojawapo kati ya watu ambao ulikuwa ukiambiwa kipindi bado uko binti kuwa unasikia maumivu makali, ila unaambiwa kwamba hayo maumivu yataisha tu pale utapojifungua, kwa kuwa labda ulienda hospitalini ukafanya vipimo au ulipewa dawa tofauti tofauti, ila hayo maumivu yakawa yanajirudia rudia. Sawa, ila sasa habari mbaya inakuja pale ni kwamba hivi umefikia muda ambao inahitaji ubebe ujauzito ili uweze kujifungua, maumivu hayo yaishe, ila ni kwamba hivi na mimba yenyewe haubebi, kana kwamba tatizo ambalo ulikuwa nalo tayari lishakuwa chronic, kana kwamba tayari huwezi kulitibia tena. Hivyo basi, kama hii changamoto inakupata, unapata maumivu makali na hayo maumivu labda ulishawahi kuambiwa kwamba ili yapone inabidi hadi ubebe ujauzito. Mimi nakwambia hivi, inawezekana ikawa ndo chanzo kimojawapo cha wewe kutokuja kubeba ujauzito maishani mwako. Sio kwa wote, ila inawezekana ikawa ni chanzo kimojawapo. Kama unamfahamu mtu yeyote anayepitia hali hii, tafadhali mpatie namba yangu, nami nitamuelimisha na nitampatia suluhisho la changamoto yake.